Happy Sabbath. Mbona mmeitikia kiunyonge hivyo? Sabato njema. Kumbe tatizo lilikuwa Kiingereza eh? Sirudii tena. Nilipata bahati ya kusoma nchi ya jirani hapo Uganda, na wakati nasoma wakawa miongoni mwa watu waliochaguliwa kufanya huduma kwenye magereza. Kwa hiyo na mimi nikapata bahati, kuna gereza linaitwa, eneo linaitwa Kasangati kama nakumbuka vizuri. Kwa mara ya kwanza nilipofika kwenye lile gereza, nilipoingia ndani nilijisikia vizuri sana kumkuta Mtanzania aliyefungwa kule. Hivi nini kimewachekesha watu? Watu wanataka wasikie vizuri kwa mambo mazuri. Yaani ukisema tu jambo kama hili, nilijisikia vizuri kumkuta Mtanzania aliyefungwa yuko ndani, na alikuwa na miaka mingi. Kipindi mimi naonana naye ananiambia alishakaa miaka 30 na kitu akiwa yuko gerezani, na wakati nahubiri akajitoa kwa ajili ya ubatizo na wengine, lakini nimempoint yeye kwa sababu kuna kitu natamani niseme kuhusu yeye. Ni mtu mzima sana, makadirio na kadiria, maana sikupata nafasi ya kuuliza miaka yake, kama sio 73 ana miaka 70. Na huwezi amini alikuwa na furaha sana. Wakati tumemaliza ibada, askari kidogo alikuwa na, yani ukimaliza unapaswa tu uondoke. Basi tu heshima ya baadhi ya askari ambao tulikuwa nao, nikamwambia jamani, nimekutana na Tanzania mwenzangu, naweza hata nikaongea naye kidogo. Basi ili uende sehemu ya kuongea, hey, wale jamaa wanapekua, nusu ni gairi kupekuliwa mwilini. Lakini tukakaa na yule Mtanzania, wakati tunaongea aliniambia ile neno, nimekaa humu gerezani miaka 30 na kitu, sijawahi kumsikia huyu Mungu uliyemsema. Pamoja na kwamba nina uelewa mdogo, kwa uelewa huu niko tayari kuambatana naye. Nikaomba naye, na sabato inayofuata alipaswa aje mwingine, maana tulikuwa tunapewa zamu. Lakini niliporudi chuo nikaomba, nikamwambia kiongozi anayeratibu, naye ni mwanafunzi mwenzetu, nikamuomba, nikamwambia naomba sabato ijayo tena niende Kasangati. Nashukuru Mungu, nilipomsimulia kile kisa, huyu rafiki aliniruhusu niende tena. Na sikio naenda, shauku ya moyo wangu ni huyu Mtanzania mwenzangu. Na nilipoingia nimefika mahala pa ibada, kila nikimtafuta hayupo. Basi nikafanya ibada, nilipomaliza nikamuuliza askari mmoja wapo, akaniambia bwana, siku ya Jumatano huyu alizidiwa sana, amekimbizwa hospitalini. Nikajaribu kwamba naweza kupelekwa, nikamuona yule kiongozi anayesimamia pale gereza akaniambia, by the way, mchana kuna askari wanaenda kubadilishana shifti, kwa hiyo unaweza ukaambatana nao. Na gari ya askari magereza mzee, nilikaa mbele, dereva mimi hapa. Niwashauri jamani, vaeni suti. Nilipofika daktari alinizuia nisiingie, aliniambia huyu mtu yuko kwenye mfumo wa kupumulia gesi na vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa nimesimama mahala ambapo kuna kioo, kumbe kule ndani mgonjwa naye aliniona. Kwa aliponiona akaanza fujo, baadaye daktari alipoingia kumhudumia, mimi niko kwenye kioo namwangalia, ameomba niruhusiwe kuingia. Kwa hiyo nikabadilishiwa nguo, nikavaa nguo zingine za kuingia humo ndani. Na daktari alikuwa ananiambia tukimtoa hii oxygen hana muda mrefu atakufa. Na wakati huo mgonjwa anataka kuongea. Basi nikamsogelea tu karibu, nakumbuka alinishika mkono wangu, aliuminya sana. Alafu aliniambia maneno, Pastor, natamani ninavyofufuka siku Yesu akiwa anatuita kutoka kaburini, mtu wa kwanza ni kuone wewe.
Kati anasema hivyo, mkono wangu alikuwa anauminya sana. Nasikia maumivu, ila utakataa eti utakataa utoe. Nikajikaza, ninang'ata tu meno. Mwishoni akaniambia, Pastor, kuna wimbo anaupenda, hata tuonane kule juu, hata tuonane tena. Kabla tujaimba ule wimbo tuliomba naye, hatukumaliza ule wimbo. Tumemaliza ubeti wa kwanza, tunama, akakata kidogo. Lakini since then mpaka leo hii kwenye maisha yangu, ukiacha kwamba nahitaji kwenda mbinguni, huwa always na fight ku keep the promise. Yaani niliwaambia mliokuwepo kwenye juma hili, even us as a pastors we are a human being. Uko wakati nateleza, uko wakati naanguka. Miongoni mwa vitu vinavyoni encourage kusimama ni neno la Mtanzania aliniambia, na nimeonana naye siku moja akiwa mzima, siku ya pili anakufa mikononi mwangu. Lakini challenge kubwa zaidi aliyonipa, aliniambia, Pastor, nenda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 11. Kuna swali nilitamani sana unijibu, najua leo hutanijibu, maana ninakufa. Na swali lake lilikuwa hili: kwa nini Yesu alilia akiwa msibani? Basi kwa kweli niliondoka pale sikuwa vizuri. Nilifika shuleni ninakosoma nikamshukuru Mungu, na tangu hapo hiyo inanimotivate sana, na siogopi kuahidi mbele yenu, mimi nitakuwepo mbinguni. Trust me, wewe tukifika nitafute. Niwaulize swali, nini kinakufanya ukose kuwepo? Na Yesu anasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Nilipoenda kwenye lile fungu aliloniambia, swali la kwanza nililojiuliza, hivi Yesu alikuwa mnafiki? Kwa nini alilia? Kabla hajaenda msibani, anapewa taarifa za ugonjwa, msiba unatokea. Kabla Yesu hajaenda, anawaambia wanafunzi wake hivi, huu ugonjwa una makusudi ya Bwana. Yaani Yesu anajua kabisa Lazaro atakufa na naenda kumfufua. Na nisikilize vizuri, anaweza kumfufua. Maana 10:17, kama nakumbuka vizuri Injili ya Yohana, Yesu anasema hivi, mimi nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na tena nikautwaa. Sasa ningalikuwa mimi Yesu, unafikiri ningeingiaje kwenye ule msiba? We, ningejua nimefika. Maana najua nina uwezo wa kufufua na ninajua nikifika nafufua. Ni wakati naingia kwenye ule msiba, watu wote wanaolia, ningekuwa naambia, oya, nikausheni, mtauona mkono wa Bwana. Nikipita huku akina mama wako hoi na kilio, naambia sikilizeni, nyamazeni. Alafu kwanza naweza nikashtua, nikamwambia sikilizeni, nyamazeni, wewe unaolia sana, kufa ti kafa, hamka, pup kaamka. Naambia mnalilia nini sasa? Nikizungumzia hali ya ubinadamu, ningalitaka sifa na umaarufu, ningewaambia kabisa miradi yayo asikose. Hope Channel. Maana naenda kufanya tukio kubwa la sifa na tukio ambalo mara baada ya hapo na ugeni wa watu wengi wanaohitaji niwafufue. Ningepiga hela mimi. Lakini ananishangaza Yesu, eti yuko msibani na tatizo lililokuwepo msibani anaweza kulitatua, alafu analia. Hivi uungani na mimi kusema Yesu mnafiki? Nini kinamliza? Binadamu sawa, naungana nao mkono. Yaani binadamu akilia, lia. Tena mimi sikunyamazishi. Yaani nikija pembeni nakutia moyo. Kama umefiwa na mtu unalia, nakutia moyo, lia mama. Lia. Kwa nini binadamu tunalia? Kwa sababu alienda ameenda, hatuna namna ya kumrudisha.
Lakini Yesu aliye msibani, aliyeenda ana namna ya kumrudisha, alafu analia. Analilia nini? Hili ni somo silihubiri leo, nasema tunataka kitu fulani nikichukue. Hili ni somo nilohubiriwa na mtu anayekaribia kufa. Lakini kitu cha kwanza nilichokiona, Yesu hakulia kwa ajili ya kifo. Yesu alilia kwa sababu 96% ya waliokuwepo msibani hawana mpango na yeye. Wanakiogopa kifo wakati wapo naye mwenye solution ya kifo. Baada ya kumwangalia Yesu, wanauangalia msiba na kupotea kwa mtu, wanamsahau Mungu muumba mbingu na nchi yupo kati yao katika mwili wa kibinadamu. Hilo ndilo lililomuumiza sana moyoni Yesu. Anasema laiti kama watu hao wangalinitambua na wangeelekeza mioyo yao kwangu kwenye msiba huu, baada ya kulia tungalishangilia. Nilialikwa msiba mmoja, ulikuwa sio wa Kisabato, niliambiwa nikaendeshe huduma. Kanisa langu liliombwa kuendesha msiba wa Wajaluo. Samanini Wajaluo. Nilipofika nilikuta ngoma mpaka nikauliza tuko msibani? Zinapigwa ngoma na watu wanacheza kama hakuna msiba. Lakini watu hawa wako na mwenye ufumbuzi wa kila kitu, wapo naye pale alipo. Na Yesu anaposoma mioyo ya waliokuweko pale, anagundua kabisa tatizo alilonalo silo tatizo analopaswa wawe nalo. Maana mwenye ufumbuzi yuko pamoja nao na wao hawamuoni. Hebu nikuulize swali uliokuwepo kwenye ibada ya leo. Hivi sasa hivi Yesu akiangalia moyo wako anaona nini? Eti nini unaogopa wewe? Nini kinakunyima raha kwenye maisha yako? Nini kinakuzuia wakati mwingine? Nini ni hofu yako? Leo hii duniani watu wana mambo makubwa mawili wanaogopa, hata kama kuna mengine mengi. Mawili tu, kufa na maisha. Hivi unajua wengi hapa mnasoma kwa ajili ya maisha, sio mnapenda? Kweli kabisa. Wengi tunasoma tu ili mambo yakae sawa. Hakuna, ni wachache sana eti mimi hobi yangu kusoma. Chezea mtihani wewe. Hofu ya kwanza tulionao ni maisha, na anatusababisha tunakuwa discipline. Utasikia mtu anasema hivi, mheshimu kila mtu, mheshimu kila mtu baba, huwezi jua kesho yako. Sio heshima ya Kikristo, ni investment. Hofu. Haya mambo mawili niliyoyataja ndio yanaitesa dunia leo, hata wewe yanakutesa. Kwa hivi naongea tu, angeanguka nyoka hapa kutoka kwa juu pwa, ndio ungegundua ninamaanisha ninachokisema. Kuna watu hapa ungekuta wao ndo wako nje wanauliza vipi hajagonga mtu na alikuwepo kiti cha mbele. Hebu tunapoenda kwenye ibada ya leo, ombi langu kwako, natamani kuomba na wewe. Ombi langu kwako, ruhusu Yesu anapoangalia moyo wako asilie. Sijui umenielewa. Hebu mruhusu Yesu anapouchungulia moyo wako sasa hivi aone tumaini la moyo nafsi yako ulilolikabidhi mikononi mwake. Maana nisikilize vizuri, mengine yote yaliyobaki hayamshindi Yesu. Hakuna linalomshinda. Vyote vilivyobaki. Na hakufufua mara moja, alifufua mara nyingi. Hebu nikuulize, lipi wewe linalokudisturb sasa hivi unaona kabisa hili Yesu hawezi? Mwingine hapa ana barua ya uhamisho. Yawezekana mwingine ametishiwa tunapunguzwa kazini. Yawezekana mwingine yuko chuo hajui shule inaishaje, hajalipa ada mpaka sasa. Na Yesu yuko mbele ya ibada ya leo takatifu, na leo ni siku yenye sifa zifuatazo. Yesu anasema siku ya Sabato ni siku ya kubarikiwa, siku ya kutakaswa na siku ya kupewa amani ya ushindi wa moyo. Yesu anaangalia mioyo yetu alete utulivu. Na mimi namuomba Mungu, haijalishi lolote lile ulilonalo, miguuni pake Yesu. Tuombe. Yesu, asante. Rafiki yangu Mtanzania mwenye umri mkubwa, nina imani amelala katika tumaini lako. Sisi sasa tulio ndani ya hii ibada, kila mmoja unajua mzigo wa uzito alionao moyoni mwake. Na kiukweli Yesu, tuna matatizo mengi yanayotutesa na kutunyima raha. Lakini wewe ni Mungu sasa unayechungulia ndani ya moyo wa kila mmoja. Ninakuomba leo hii, Sisi sote tuliokuwako hapa, hofu na mashaka zetu tumezisalimisha mikononi mwako. Maana tumegundua ufumbuzi wa maisha yetu uko kwako. Haijalishi ukubwa wa changamoto tulizo nazo, bado Baba mpendwa unayetuthamini na kutujali, una uwezo wa kutenda makubwa katika changamoto tulizo nazo. Yesu, ibada ya leo na kuomba isiwe ya mazoea. Ibada ya leo ikawe maalum, ikanyanyue hisia mpya, ikatupe nguvu tofauti, tukatakaswe na kusafishwa, na tunaposimama kutawanyika tutoke tukiwa pamoja nawe. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen. Waliokuwepo mchana siku ya Jumamosi iliyopita nilimzungumza kidogo Mariamu wa Magdalena. Na leo nimege vitu vichache tuhitimishe somo na hatutachukua muda mrefu. Niliwahadisia kwamba Mariamu Magdalena alikamatwa akiwa uchi wa mnyama. Alitembezwa kama ingalikuwa ni Dodoma Kati, alitembezwa hii Dodoma Kati akiwa hana nguo. Na ukumbuke kabisa anatembezwa eneo ambalo kaka yake Lazaro anaishi hapo. Dada yake Martha anaishi hapo. Hivi wewe ukubaliani na mimi kwamba alikuwa na mjomba wake, shangazi, binamu? Na mnajua kabisa Simoni Mkoma aliyeponywa alikuwa ni mjomba wa Mariamu wa Magdala. Kwa hiyo anatembezwa sehemu ya kwao, anaaibishwa na kufedheheshwa akiwa uchi, na mbaya zaidi anapelekwa kwa Yesu ambaye ni rafiki kipenzi wa kaka yake. Na niliwaambia mliokuwepo hapa, Mariamu alikuwa akiendesha nyimbo za ibada Yesu akiwa nyumbani kwao. Na sasa anapelekwa uchi. Na juzi wakati tunajifunza tuliishia sehemu Yesu amemwambia hivi, umesamehewa, usitende dhambi tena, ondoka. Mimi nikajiuliza, ningalikuwa mimi Mariamu, ningeondokaje? Niko uchi. Sina nguo hata hii. Naamka kwa Yesu naondoka, napita njia gani? Na jamii yote ya Dodoma Kati yote imesikia taarifa zangu na wameniona nikiwa nadhalilishwa, na Yesu ananiambia hivi, nimekusamehe, ondoka. Hivi aibu hiyo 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 aibu, acha dhambi niliyoifanya, ila anazungumzia aibu. Nasikiliza, nimesamehewa dhambi sawa, nimekubalika mbele za Mungu sawa, sina hatia mbele za Mungu sawa, lakini ninaporudi binadamu wenzangu watanionaje? Watanichukuliaje? Watanisemaje? Mariamu, ukisoma kitabu kinaitwa At the Feet of Jesus, kimeandikwa na Doug Batchelor. Mariamu alipotoka pale ilibidi aondoke kwenda Magdala, hakurudi tena hapo Yerusalemu. Na ninahisi hii sijasoma sehemu, Yesu alivyokuwa akivaa, alikuwa anavaa kanzu alafu kitambaa kingine kinakunjwa vizuri, kilikuwa kinakaa hapa hivi kwa Yesu. Nahisi nimesema sijasoma sehemu, usiniulize tukitoka hapa. Yesu labda alitoa akamwambia mama jistiri. Mariamu alivyorudi Magdala akasema moyoni mwake, sitatenda dhambi tena. Ilipopita wiki moja, mteja akaja. Niliwaambia kazi yake ilikuwa haleluya. Mteja akaja na hela nzuri. Mariamu yuko dilema, bilioni 10 Yesu, angalia 10 Yesu, na amekaa wiki nzima hafanyi kazi, manake hana nini? Hana pesa. Mariamu akasema ai, Yesu, namalizia ya mwisho. Akafanya, akaanguka. Na ukumbuke Yesu alimwambia hivi, usitende dhambi tena. Lakini kitu kilichokuwa special kwa Mariamu, mara baada ya kutenda dhambi alijisikia kitu ambacho alikuwa hajisikiagi zamani. Moyo uliumia, akaanza kulia, akaingia chumbani kwake ndani, akazima taa, akalia. Nini kilimfanya alie? Kwa sababu tangu Yesu alipomwambia ondoka usitende dhambi tena, Roho Mtakatifu akafanya makazi ndani ya Mariamu. Mariamu anapoanguka, Roho anamsuta na kumsema, na Mariamu anaona ubaya wa dhambi, akiwa ndani peke yake analia, akaanguka chini akasema, Yesu nisamehe. Hivi mnajua mliokaa hapa kuna dhambi waga uachi ila unapumzika. Hapa tuliokaa hapa kuna dhambi fulani uachagi ila unapumzika. Yaani kuna wakati unapanga hadi mikakati, pepo shindwa, hii safari inaanza, hizi siku 10 za maombi hizi utanijua mimi ni nani shetani. Ngoja ziishe ukae wiki hii. Utakuta tena ombi lako limeanza, Baba hakuna kama wewe.
Ulisema njoni kwangu ninyi nyote. Ipo, nisikilize vizuri. Kusamehewa dhambi ni kuzuri, lakini ili kukamilika Mungu hakufanyii muujiza wa kukuumba kuwa mpya, ila anakufanyia exercise ya kuwa mpya. Nisikilize uliokuwepo hapa. Jaribu linalokuangusha halitakoma mpaka siku umelishinda. Maana lengo la Mungu ni wewe uumbwe upya. Ili akuumbe upya ni lazima aruhusu udhaifu wako. We angalia juma hili tunalomaliza leo. Kama ulianza kuamka kikweli moyoni ukasema sasa namtafuta Yesu, zile dhambi zako unazozifanya zilianza kuja spidi. Kuna binti uliachana naye mwaka wa pili chuo, hakukutafuta wiki hii?
Jackson mambo,
WhatsApp hiyo nayo kajibu poa.
tangu uoe ndo hatusalimiani.
Nayo unajibu bwana, tupo tu, tupo tu.
Nimekuja niko Dodoma, nitaondoka kesho kutwa.
Alafu unakuta anaanza basi fresh nitakucheki. Ukishakata ile simu, Yesu na shetani wanaanza kushindana. Roho anakuambia ulisemaje siku 10 za maombi? Huu ndio mwaka wa kuamka na kusimama kiroho. Alafu Lucifer anakuambia acha upumbavu, kamalizia ya mwisho. Ndicho Mariamu anakutana nacho. Naogopa sana niseme mbele yenu, naogopa sana. Kila unapoitenda dhambi usioishinda, kila unapoitenda itafikia point Roho atanyamaza. Na akinyamaza inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Mariamu kukosea hakuona tatizo, lakini alivyoona wito wa Roho Mtakatifu moyoni mwake alilia. Alafu angalia alichokifanya, akauza kila kitu. Aliuza nyumba, kila kitu alikiuza. Alafu angalia hela aliyoipata, akaenda dukani kununua mafuta ya kumpaka Yesu. Anatoka Magdala anarudi Yerusalemu. Mariamu ni maskini, lakini angalia moyo wake, kauza vyote alivyo navyo, anampa Yesu. Alafu anasikia kwamba Yesu yuko kwa mjomba wako Simoni na dada yako Martha yuko huko chakula. Hivi tuseme ukweli, ungalikuwa wewe ungeenda kwenye mji uliotembezwa uchi, alafu unaenda, unajua ulikuwa ukimkaribisha Yesu, yani ukimwambia tu Yesu karibu nyumbani, umekaribisha watu 13, wanafunzi 12 jumlisha Yesu. Na Petro anageukia wapambe wake, oya leo kwa Simoni mwanangu twenzetu. Petro anachukua rafiki zake wawili, Yohana mmoja. Kwa hiyo ulikuwa ukialika Yesu almost ni watu 50 kwenda juu. Na wale wote walioalikwa wamekaa kwa Simoni, wote waliokaa kwa Simoni wanajua, na wengine walimuona Mariamu akitembezwa uchi. Hivi ungalikuwa wewe ungeenda? Kuna mwanakwaya mmoja, wanakwaya, Bwana Yesu asifiwe. Mnalo leo. Kuna mwanakwaya mmoja alienda kurekodi. Sasa akiwa kwenye studio anaimba, yule producer, sijui ndo anaitwa hivyo, akamwambia mwalimu wa kwaya, bwana huyu dada hafai, sauti yake mbovu. Sasa mwalimu anajiuliza, namtoaje? Na tumepiga naye zoezi na kabeba visheti. So unajua mkienda kwa kurekodi mnabebaga visheti, ndizi za kula. Hivi namwambiaje sauti yako hatuitaki? Sasa wakakaa kule ndani wana discuss. Producer akamwambia sasa sikiliza, huyu tumtengee maiki ya peke yake, alafu nenda kamsifie. Mwalimu akatoka hapo akaenda kwa yule binti. Akamwambia, ai Rozi, sauti yako inamkuna sana huko jamaa. We mtoto una sauti. Rozi anasema, wewe kweli? Anambia, I say. Sasa tunaitaka sauti yako peke yako, tujazie jazie. Unaona hii mic kaa peke yako. Rozi akaona duniani hakuna muimbaji kama yeye. Rozi akasogea kaekewa maiki. Basi kule alivyosema 1 2 3, Rozi mpaka unajua ile mishipa ya huko? Kumbe maskini ya Mungu imezimwa. Ila dada yuko kakazana, anajua hapa mimi ndo nimebeba jahazi, hakuna kama nani. Sasa kwa sababu yuko peke yake na kasifiwa, anatumia nguvu nyingi, njaa ikaanza kuuma. Anaanza kumwambia mwalimu, hizi nyimbo mbili zilizobaki tukale kwanza ndo tuje tumalizie. Mwalimu anambia sikiliza, tumalizieni tukila tumekula. Yule dada akaanza kuja juu. Mimi na ukumbuke anajijua kabisa yeye ndo anajazia jazia. Hakuna mwenye sauti kama ya nani. Anaanza kumwambia mwalimu,
bana kama ndio hivyo mimi aka simbi. Nikale
ndo nije nifanyeje? Sasa mwalimu naye binadamu akakasirika.
Akamwambia nenda babu wewe, kwanza ndio maana tulikuzimia. Yule dada siku mimi namtembelea ananiambia hivi, Pastor, siwezi kurudi kanisani. Naambia kwa nini? Walichonifanyia kwaya, aibu hii nitaiweka wapi? Hivi aibu ya kuzimiwa maiki na ya kutembezwa uchi wa mnyama, ipi aibu kubwa? Lakini mwangalieni Mariamu, anaachana na aibu, ana mafuta yake ya thamani, anaingia kwa mjomba wake. Na unajua Wayahudi walikuwa wakikaa wanakaa hivi, Yesu anakuwa katikati, alafu maduara yanafuata, maduara yanafuata. Mariamu anaingia ndani ya watu waliouona utupu wake akiwa na mafuta yake, na mstari wa kwanza anawagusa, anambia we nani, naomba nipite, nataka nisogee hapo kwa Yesu, nipishe, nipishe nani, nani, mpaka anafika. Wakati anapita mstari wa kwanza ameupita, watu wanasema oho, shida imeingia. Mpaka alipo Yesu, alafu anakaa miguuni pa nani? Unajua kwa Wayahudi mila yao, mila ya Kiyahudi, mtoto wa kike akifungua nywele, akizifungua nywele zake, akazitikisa hivi, anaambia mume wake twende wapi? Yaani Kiswahili hiki bwana, una mambo hayasemeki. Wayahudi mwanamke kama amezibana nywele zake, akizifungua akazimwaga zikatapakaa, maana yake anaambia mume wake niko tayari, twende tukaimbe kwaya ya watu wangapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi mmenielewa? Wasabato mnaelewa mambo ya ovyo. Kwa hiyo wakati Mariamu yuko chini miguuni pa Yesu, kakaa chini kwenye miguu ya Yesu, analia, machozi yanamtoka, anafungua nywele zake, anatikisa. Jamaa walikuwa pale wanasema Yesu, na wanamjua ni malaya. Na Simoni alishindwa kuvumilia, hakuongea kwa sauti, aliongea moyoni, akasema laiti Yesu angalimjua mwanamke huyu, maana anafanya vitendo vya kimalaya. Na kwa Wayahudi walipokuwepo watoto wa kiume, wa kike hawakiwi. Martha yuko jikoni pale, katika wote waliokaa wanaume tupu. Ina maana kundi zima la wanaume pale wanamwangalia Mariamu, hawamuelewi, wanasema huyu dada yukoje? Mbona huyu dada anatuaibisha? Huyu dada na nataka nikwambie, na kaka yake Lazaro alikuwepo. Na Lazaro hakumuona uchi wa dada yake, lakini alipewa taarifa. Na kwa mara ya kwanza wanakutana hapo, Lazaro ana visasi vyake moyoni kwamba siku nikionana na Mariamu nitamwambia ukweli kwamba ametuaibisha. Alafu anaonana na Mariamu, alafu wanapomwangalia Yesu, hivi Yesu atafanya nini? Yesu katulia kimya. Wanaojadili wakaanza, mmeona? Chezea binti akikuchezea miguu wewe. Yesu mwenyewe kaelewa, katulia kimya. Lakini angalia Yesu akiwa amekaa pale, akiuangalia moyo wa Mariamu, akaangalia na moyo wa Simoni aliyemkaribisha, anaona moyo wa Mariamu umetoa vyote alivyo navyo na amempatia Yesu. Nisikilize vizuri. Kuna wakati watu wanaishi na historia ya mazoea ya tamaduni zao. Yesu hana habari na tamaduni, ana habari na moyo wako. Wakati watu wanamjadili vibaya, focus ya Mariamu iko hapa, it doesn't matter. Focus yangu ni Yesu. Niseme unavyonisema, ila kwa Yesu unitoi. Lakini leo hii kuna watu wanasusa kwa mambo ya kipumbavu, ya kijinga kabisa, anasusa. Kama ndio hivyo Dodoma Kati, hapana, sisali tena. Kisa nini? Kwani msiba wangu alikuja nane? Mwingine analalamika kabisa, mimi Dodoma hapana, wamenifanyia sio kitu kizuri. Mbona mama nani alizaa walimtangaza, mimi nilivyozaa walitangaza. Na ulivyokuwa unatafuta ulituambia tukutangaze. Yaani vitu vya kizembe kabisa, uko tayari kuacha ufalme wa mbinguni kwa vitu ambavyo mimi huaga na viita nonsense. Yaani hiyo Dodoma Kati mfano. Ni hizo tabia hamna na wala hamko hivyo. Maana mchana kuna kula hapa. Mariamu anayemwangalia ni Yesu, hana mwingine. Na Yesu anapoangalia moyo wa Mariamu tofauti na binadamu wanapomwangalia matendo ya Mariamu.
Mariamu amefungua nywele, maskini, ni tendo la kimalaya. Mama yangu we, anampiga mabusu kwenye miguu. Yesu kwisha. Lakini Yesu anapoangalia moyo wa Mariamu, anamuona Mariamu aliyepondeka na dhambi, aliyeumia nafsini mwake, aliyefanya toba na ameamua kila kitu chake akiweka miguuni pa Yesu, ndipo Yesu provide solution. Acha hiyo. Martha alimwalika Yesu nyumbani. Mariamu tena anaenda. Na haoni. Hivi nikuulize, we una aibu gani leo ya kukukosesha kwenda kwa Bwana? Nikiwa kijana mdogo mdogo, jamani mimi bado kijana, ila kila mtu ana enzi zake. Kwa hiyo usianze nikiwa kijana mdogo, mbona wewe bado ni mdogo? Nikiwa kijana, mama yangu mzazi alimchukua mdogo wake ambaye nyi jueni mdogo wake, maana nikimuelezea hapa mpaka utashindwa kufika nakotaka. Akawa anaishi naye nyumbani. Alafu yule mdogo wake alikuwa na mahusiano na tajiri mmoja miaka hiyo, gari zilikuwa chai maharage, alikuwa na gari hizi na nyumba moja, na yule jamaa alikuwa tajiri sana. Sasa huyu mamdogo na yule tajiri wakaingia kwenye uhusiano, na yule tajiri alikuwa na wake hawa, wale wake wawili wakakaa. Kumbe bwana, matatizo yakitokea hata wake wenza wanajadili pamoja. Wakaambiana, tumeingiliwa, tunamfanyeje huyu ili tumkomeshe? Sasa mimi bila kujua namuona mtoto wao yuko mbali na nyumbani, nikambeba mtoto wao nikamrudisha nyumbani. Wao kumbe ile wakaipata sababu. Alivyorudi mme wao jioni akamwambia, baba nani? Peter unamfahamu? Amemlawiti mtoto wetu. Yule baba alikuja, na unajua mimi ninajua yule baba na mamdogo wana uhusiano, na alikuwa mjanja, akija mkate maziwa ya unga. Na mimi nilikuwa nayapenda kweli. Kwa hiyo nikisikia tu sauti yake namkimbilia. Maana najua siko kopo la maziwa ya nini na mkate. Sasa alipogonga, niliposikia tu sauti yake, nikawahi na wahi mkate. Nilivyofungua ule mlango, yule baba fundi alinchota mtama. Tangu nimetoka tumboni mwa mama yangu sija experience mwingine kama ule. Alinibeba mtama mmoja makini. Sasa mama yangu alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu za kiume. Alipoona nimebebwa mtama, naye alimlukia yule baba, purukushani zikaanza. Baadaye wameamriziwa, anaulizwa yule mzee, shida nini? Yule mzee anasema mwanao amemlawiti mwanangu. Unajua wote sasa wakanigeukia mimi. Mama yangu mzazi, yule baba, mama mdogo, nilipigwa mimi. Halafu lililoniumiza zaidi, mtaa mzima ukipita wanaambiana huyu ndio Peter mnanili. Kuna maneno ya Kiswahili hayasemeki. Huyu ndio Peter mnanili. Kama kuna aibu nilitamani kufa, ilikuwa hiyo maishani mwangu. Lakini nataka nikwambie hivi, ukiwa na focus ya uzima wa milele hakuna aibu ya kuvunja wigo wako na Yesu. Na ndio maana ninahisi Mariamu alikuwa na spiriti ya fungu letu kuu la leo. Ukisoma Biblia ambayo sio Kiswahili cha kisasa 7:27 inasema hivi, nitasoma na Kiswahili cha kisasa. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Pindi Mariamu alipogundua maisha yangu ya sasa ni ya muda mfupi, lakini kwa Yesu nina maisha ya milele, moyoni mwake akasema hivi, haijalishi jamii itasemaje, haijalishi watu watanionaje, focus yangu ni uzima wa milele. Na Mariamu anafananishwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Wanaitwa, wanatishiwa, eti Nebukadneza anawatishia, anawaambia hivi, kama mtaabudu sawa, msipoabudu hili sanamu langu, nataka nione huyo Mungu wenu atakayewaokoa katika mkono wangu. Nebukadneza anasahau kitabu cha hiyo kitabu cha Danieli, anasahau pumzi ya uhai ya Nebukadneza, pumzi ya uhai ya Meshaki, Shadraka na Abednego, zote ziko mikononi mwa Mungu. Yeye anajua ana mamlaka na uhai wa Meshaki, Shadraka na Abednego, lakini Meshaki, Shadraka na Abednego hawaangalii uhai walionao, wanaangalia yajayo, maana yajayo yanafurahisha.
Wanamwambia Nebukadneza hivi, fanya unalolitaka, lakini lengo na goli tulilonalo lina maana kubwa sana kuliko malengo ya sasa unayotulazimisha tufanye. Na Nebukadneza anakasirika, anaambia sasa nitawaonyesha mimi ni nani. Chocheeni tanuri mara saba zaidi. Wale vijana hata hawana pressure, na bora mimi na wewe tunajua hawakuungua. Wao walikuwa hawafanyi nini? Kwa nini hawa vijana hawana uoga? Kwa sababu wanajua maisha ya sasa ni ya kupita. 7:27 inasema hivi, uko ufalme wa milele ambao hauna mwisho. Afu muangalie Mungu, na nikwambie uliokuwepo hapa, moto hauui, ajali haiui. Mwenye kuruhusu wewe ufe ni Baba yetu wa mbinguni. Mwandishi mmoja wa watoto anasema hivi, wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wanataka waingizwe katika tanuri, Mungu Baba kule mbinguni aliuliza, nani atawawahi kuwaokoa? Masarafi wakajibu haraka haraka, Baba sisi tupe dakika hii. Mungu akaambia mtakuwa mmechelewa. Nimesema ni kisa cha watoto. Akawageukia makerubi, makerubi wakasema, sekunde hii. Baba akamwambia mtakuwa mmechelewa. Akamgeukia Yesu. Na hisi sio kweli. Wakati anamgeukia Yesu, Yesu alikuwa amekaa kwenye kiti na miguu ameweka juu ya meza, na pembeni kuna jagi la juisi ya parachichi na ameshika glasi anakunywa. Nahisi sio kweli. Alafu baba anamwambia Yesu, mwanangu utatumia muda gani? Yesu anamjibu hivi, Baba, hivi ninavyoongea na wewe niko kwenye ziwa la moto. Haya yote Meshaki, Shadraka na Abednego hawayajui. Hebu muangalieni Mungu alivyofundi. Walioingizwa kwenye moto hawajafa. Waliowasukuma wenzao kwenye moto wako nje, walikufa. Halo? Halo? Hivi inayoua nini? Moto Mungu. Na nilipenda eti Mungu alifanya vile ili aokoe roho ya Nebukadneza. Mungu anataka kumpa somo Nebukadneza. Sikiliza, uhai wa wanadamu uko mikononi mwangu. Vyote vinavyoua ni kwa sababu mimi Mungu niliviruhusu. Na huyu huyu mimi nikisema no, no. Kwa hiyo Nebukadneza, askari wenye nguvu wanawasukuma watu kwenye tanuri wa kwanza mpaka wote wao nje wanakufa. Alafu siku moja Mungu akinibariki nikirudi hapa nitawahubiri hawa waliokufa hawa. Kuna kitu cha kujifunza kwao. Maana mimi wakati najifunza hichi kisa nikasema mbona Mungu hayuko fair? Hawa askari wametumwa, kosa lao ni lipi? Kwa nini asingalikufa Nebukadneza? Kwa nini wafe hawa askari? Lakini tuliacha hilo, kuna siku walioingizwa ndani ya moto baada ya kufa wanapiga story. Wako wangapi? Hai, mimi sijui walikuwa wanaongea nini, ila namuombaga Mungu ikimpendeza siku anionyeshe kwa njozi nijue story zilikuwa zipi. Ila nahisi tu Shadraka anamwambia, "Hey, mzee ndo wewe?" Anambia yeye ndo mimi. Ah, wewe mwanaume. Moto wa uunguzi. Hey, wako wanapiga story. Nebukadneza anavyoangalia ndani ya moto, watu wamerelax, maisha yanaendelea, wanapiga story na Yesu. Na mimi nataka niwaambie, ningekuwa mimi ndo niko kwenye moto, hata angetuita Nebukadneza nisingetoka ngo. Mimi niachane na Yesu ndani huko, natoka kufuata nini huko? Angeita tu, nyie Meshaki, Eshaki, anambia ngo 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 ngo. Na baki zangu ndani nimetulia. Nebukadneza anapoangalia watu wako kwenye moto, walikuwa watatu, sasa wako wanne. Moyoni mwake akasema hivi, hawa wakitoka hawa, kazi ninayo. Usalama wangu niwaite mwenye mapema. Na unafikiri aliwaita kwa ubabe? Nani? Meshaki baba. Nani? Meshaki. Haki na nimepitiwa. Abednego kijana wangu, njooni tu yamalize. Ningekuwa mimi hata kama ningetoka, Nebukadneza angenijua ni nani. Yaani kutoka mbele yake naambia ehe, unasemaje? Ningemuonyesha hajue mimi ni nani. Na vijana wanapotoka nje, hivi ninavyoongea na wewe, miongoni mwa watu tutakaokuwa nao mbinguni ni Nebukadneza. Nikuulize hili swali, ikiwa Meshaki, Shadraka na Abednego Walipoyaangalia yajayo yanafurahisha, wakawa tayari kusacrifice maisha yao. Yaani ukiwaangalia vijana walisema hivi, ikiwa Mungu atatuokoa tusife kifo cha sasa, sawa. Akiamua tufe, sawa. Kwa nini? Yajayo yanafurahisha kuliko tulionayo sasa. Danieli anapelekwa akatumbukizwa kwenye shimo la simba. Yuko njiani anatembea, baba wa watu anasema, Mungu, mimi nimeshaweka maisha yangu mikononi mwako. Hajui kinachoendelea. Wakati yeye anatembea kwenda, eti Mungu mbinguni anatuma malaika chini ya shimo. Na mchungaji mmoja nampenda sana, yuko NGBF, anaitwa Pastor Sadoki. Alielezea hichi kisa, alinikuna sana. Anasema eti malaika alivyoingia kule shimoni akawaambia wale simba, simba, simba sema ndio mzee, sikilizeni. Kuna zaka itaingia humu. Na zaka ya Bwana ifanye nini? Nyinyi wa Sabato niwaambieni, kama kuna watu tuna raha ni sisi tunaomjua Mungu. Huna hofu ya maisha. Yaani hata sasa ukifa, yaani mimi nasema mbele yenu, kama kuna kitu na enjoy na nitaenjoy siku baba ananiambia Peter, imetosha, pumzika mwanangu. Na kama Mungu bado ana mission na maisha yako, haijalishi changamoto, aibu, fedhea, mabaya yoyote ulionayo, bado baba ataintervene kwenye mambo yako. Danieli hajui, yuko njiani, haelewi nini kitatokea. Kumbe simba ndani wanaambiwa, na simba kiongozi anasisitizwa, wahimize wenzio, inayoingia ni nini? Alafu malaika anamalizia kuambia, ila kesho asubuhi itaingia sadaka. Hiyo fanyeni nini? Danieli anafika kwenye shimo, anasukumwa na hisi. Danieli anaanguka chini, pap, kafumba macho, anatetemeka, hajui simba wanaanzia kumla wapi. Lakini moyoni mwake Danieli anasema hivi, yajayo yanafurahisha. Acha ya sasa yatimie, wacha nife, lakini lijalo ni bora la maana kuliko la sasa hivi. Kafumba macho na simba hawana mpango. Lile simba kiongozi linawahimiza wenzetu, tuliambiwa hiyo ni nini? Wanaitikia zaka. Kesho asubuhi kuna nini? Sadaka. Tuvumilieni. Kijana wa watu wanafumbua macho, simba hawana mpango. Na hisi, sina uhakika na hisi. Labda hata aliwatishia. Na simba hawana mpango. Kama kuna mtu alienjoy usingizi huo ni yeye. Umewahi kulala wewe kwa simba akiema anakubembeleza? Yaani umelala ni hivi. Kitanda chako kinafanyaga hivyo? Au ukilala ukisema kocho, mama nani ngoja subiri. Urekebishe nini? Chaga. Na asubuhi na mapema Biblia yangu inaniambia hivi, mfalme alipokuja ndio anamuuliza Danieli, vipi Mungu wako alikuokoa? Danieli ndo anatoa ripoti. Anaambia, bwana, kumbe jana tukiwa njiani alimtuma malaika wake. Danieli anatolewa akiwa mzima. Wale wengine walifika chini? Walifika chini? Nikuulize uliokuwepo hapa, una hofu na nini? Nini kinakutishia? Kipi kinakunyima raha? Ni fedheha gani inayokuaibisha? Waache watu waseme ulitiwa mimba, we si mwanamke wa thamani. Yesu anachokiona ndani yako sicho tunachokiona sisi. Waache watu wakuseme, wameumbwa hivyo, binadamu walivyo. Fanya jema baya, tutakusema na hatutakoma. Lolote ukifanya tutakusema. Ukipigwa mimba tutasema. Ukiwa mwaminifu hujapigwa mimba tutasema. Huyu binti miaka inaenda, haolewi. Huu mwaka ana miaka 27 huyu. Tumuombe. Binadamu akiacha kusema kafa. Yaani ukimwona binadamu kakoma kusema amekufa. Na mimi namuombaga Mungu, saidia mdomo wangu useme mambo ya maana. Maana kazi ya mdomo ni hizi. Kusema kidogo na kula sana. Bwana Yesu asifiwe. Niwatie moyo mliokuwepo hapa. Haipo fedhea ya kuharibu uhusiano wako na Mungu. Ila kama akilini mwako utasema hivi, maisha yangu ya sasa hayana maana kama yale yajayo. Lolote utakalokutana nalo sasa halitaharibu mipango yako ijayo. Na shetani hivyo, kila unavyosogea karibu na Mungu atakufanyia mengi. Na Baba yetu wa mbinguni anatuahidi, anasema hivi, Pastor Peter, sitaruhusu jaribu lililo nje ya uwezo wako. Alafu ananinongoneza, na hata hivyo hayo nitakayo yaruhusu Nimeweka mlango wa kutokea. Why are you worried? Unaogopa nini? Mimi niwatie moyo mabinti, vijana, wakina mama, waacheni binadamu waseme, lakini focus na ufalme wa mbinguni. Na kama kuna kitu cha thamani ni hicho. Na ndio maana Meshaki, mwangalieni Mariamu wa Magdala, nitamsema vizuri mchana, alipogundua thamani ya uzima wa milele akasahau aibu na fedheha aliyopewa. Yeye aliyokuwa anamwangalia ni Yesu maishani mwake. Kaka yangu amelala mauti hivi sasa. Nilikuwa nikimhubiri sana habari za Yesu, alikuwa anakataa. Sisi ukoo mzima mpaka sasa wa Sabato tuko watatu, ukoo mzima. Mimi, baba yangu na ndugu yangu mmoja, mdogo wangu wa mwisho. Huyu kaka yangu nilikuwa nikimhubiri, ananiambia kweli huu ndio ukweli Peter, na nimekubali, ila nakuahidi nitabatizwa. Akapata shida ya ini na figo. Nikiwa nimekuja likizo kutoka chuo, alikuwa anafanya biashara kuchukua mahindi huku analeta Dar es Salaam. Nikamtembelea kumuona, yuko hoi. Bora mdogo wangu umefika, wewe ndiye ninayekuamini. Chukua milioni zangu kadhaa hizi, nenda Dodoma kanifungie mzigo wangu niletee. Kabla niliposikia tatizo la ini, nikasema hapa ni Mungu tu. Nikamwambia kaka, unakumbuka habari za yule Yesu niliyekuambia? Akaniambia nakumbuka. Unaonaje huu ukawa muda mwafaka wa kusalimisha maisha yako kwake? Yule kakangu aliniambia hivi, nakuahidi mbele ya Mungu, nenda Dodoma nichukulie mahindi, ukirudi hapa tunaenda kanisani kubatizwa. Nikamwambia kaka, ubatizo sio issue sana, issue ni maisha yako kuyasalimisha kwa Yesu. Akaniambia dogo, kimbia kwanza kwenye mahindi, ukija tutafanya. Nikiwa niko kwenye basi njiani napigiwa simu, amelala mauti. Kaka yangu, kama kuna historia ambayo siipendi ni ile siku tutakapokuwa tumeshuka kutoka mbinguni tumekuja hapa duniani tukiwa ndani ya Yerusalemu. Maana tukiwa ndani ya Yerusalemu wale wote wa dhambi waliokuwa nje watafufuliwa na tutawaona. Leo hii najiuliza, hivi nikimuona kaka yangu yuko nje anasubiri moto wa milele, mimi niko ndani, nitajisikiaje? Mimi mama yangu mzazi amelala mauti akiwa hajamjua Yesu. Mpaka sasa sijui mama yangu amelala kwenye tumaini gani. Lakini siku zinakuja ambayo ni siku tutakayoagana milele. Yaani walio ndani ya Yerusalemu watawaaga walio nje ya Yerusalemu milele zote na hawatawaona tena maishani mwao. Hivi wewe na mimi tuliokuwepo hapa, kwa nini tusitumie hii fursa tuwepo ndani ya Yerusalemu? Na Yesu ameahidi, na ninashukuru sana hiyo ofa aliyoahidi. Alisema hivi, nitawafuta machozi. Maana yake atatupa uwezo wa kusustain huo uchungu. Maana mke na mume wataagana milele, baba na mtoto wataagana milele. Lakini sasa hivi tuko hai hapa, tumekaa na unanisikia. Yesu anahitaji wewe uwe ndani ya Yerusalemu. Yesu anahitaji wewe uokolewe. Na nisikilize Mkristo mwenzangu, hatuna nafasi ya kuokolewa baadaye. Hatuna hazina ya kuinvest kwa Yesu. Yesu asubiri kesho. Yesu anataka sasa hivi. Hapo Yesu anahitaji maisha yako. Kama akili yako itagundua yajayo yana thamani kuliko tulionayo sasa, huu ndo wakati mwafaka na sisi kutokuona yote wanaoyasema watu, kujitoa kwa Yesu kwa uaminifu. Na wimbo namba 15 na upenda. Na leo natamani tuwe na ombi special. Kama kuna mtu miongoni mwetu ana mzigo, tukiwa tumekaa, wafedhea unaomkatisha tamaa, na ndani ya moyo wake anasema hapana, sasa Yesu fanya kitu maishani mwangu. Wakati tunaimba tumekaa, utasimama rafiki yangu, kisha mimi nitaomba kwa ajili yako. Na mimi ombi langu nalomuomba Mungu, wote tuliokuwepo hapa ndani kanisani na waliokuwepo nje, tuwepo mbinguni Yesu ajapo mara ya pili. Na sehemu kubwa ambayo najua nitakuona kwenye mti ule, mti ule tuliousema jana wa uzima na kuponya mataifa. Najua hapo nitakukuta tu. Mti wenye matunda 10 na ngapi? Tawi hili parachichi, tawi hili tikiti maji. Nitakuwa sichezi mbali na hilo eneo.
Kwa sababu kula ni lazima, sio kwa ajili ya njaa. Najua nitakuona pale. Natamani Mungu anisaidie na Mungu akusaidie siku 10 hizi za maombi zikaeke alama tutakayokumbushana tukiwa mbinguni. Nitafurahi sana kumuona mtu mmoja miongoni mwetu hapa akisema, Pastor, thank God kwa ajili ya lile tukio ambalo tulikaa pamoja. Mungu alifanya kitu kipya maishani mwangu. Nikusisitizie, usione aibu kusimama mbele za Bwana, hata kama watu watakusemaje, maana yajayo yanafurahisha. Wimbo namba 15. Baada ya huo wimbo nitaomba kiongozi. Unaweza kutuongoza ukiwa sawa, unaweza kuja kutuongoza Nena Rohoni. Wimbo namba 15.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa huachwi upweke, fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Mungu akubariki sana.
Kila siku unene vile kwa upole,
Mmoja nilimwalika dada yangu anayeniachia mimi kuzaliwa, na huyu dada yangu alikuwa havai vizuri na wala alikuwa hana mpango kabisa na dini. Siku moja alinipigia simu kwamba anamhitaji mchungaji aongee naye, na mara baada ya kuongea na mchungaji mwenzangu, dada yangu akakubali sabato inayofuata aje kanisani. Dada yangu kabisa, baada ya yeye amenizidi miaka 7. Basi nikamwambia mama mchungaji, sabato hii tutakuwa na dada, na nikamkaribisha kanisa ambalo mimi nitakuwa nikihudumu hapo. Basi dada yangu alikuja, lakini kwa sababu ya mavazi yake alikuwa amevaa vibaya, na mimi sikumuona wala sikuonana naye. Akakutana na shemasi mlangoni, shemasi akamda kumchukulia joho. Mnajua wale wanaovaga wanakwaya. Wakati anamwambia dada yangu huwezi kuingia hivyo, unapaswa uvae joho, dada yangu alikasirika sana, akagairi kuingia kwenye ibada, akaondoka. Sasa mimi nikiwa niko mbele na ubiri najisikia fahari. Nasema leo namshukuru Mungu niko na dada yangu anayeniachia kuzaliwa. Naomba dada yangu mahala ulipo usimame. Sioni mtu amesimama. Basi nikazuga kwamba labda ameenda sehemu. Tulipomaliza ibada nikampigia dada yangu, aliniambia hili neno: kwa aibu niliyoipata kanisani kwenu sitakuja kuwa msabato. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, dada yangu sio msabato. Anakubali ukweli wote wa wasabato, lakini kile kitendo alichotendewa mlangoni mpaka leo hii. Niliwaambia kwenye juma hili, mimi sishare historia yangu kwa sababu nahitaji kuaibisha maisha yangu. Lakini natamani nikwambie hivi, tumia hii fursa vizuri na usiwe tayari kuruhusu mtu mwingine akatishe malengo ya wokovu wako. Maana Mungu anayekuhitaji ni wewe. Yawezekana kabisa una aibu kubwa. Mimi dada yangu amepoteza hiyo nafasi, mpaka leo nimebaki kumuombea tu, na sijui mwishoni Mungu ataamueje maisha yake. Lakini mimi na wewe tuliopata bahati leo, chorus hii mimi naipenda sana, maneno yake inasema, kila siku unene vile kwa upole, nongoneza kwa pole pole wapendo. Anasema daima Yesu utashinda. Uhuru wa Yesu, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Tuirudie hiyo chorus kisha niombe.
Unene ile kwa upole, nongeza kwa pole pendo, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema wa mbinguni. Yesu, duniani kuna maudhi. Wakati mwingine kwa ajili ya mapungufu ya dhambi tulizo nazo tumekuwa na fedhea na aibu kwa binadamu wenzetu. Wako watu wanaotusema, kutusengenya na kutuafifisha mioyo yetu. Yawezekana wakati mwingine hata tabia zetu tu tulizozizoea zimetuharibu na kutufanya kuwa watu wa tofauti. Lakini leo hii tumejifunza habari ya Mariamu wa Magdala, mwanamke ambaye hakuangalia aibu na fedhea na namna watu watakavyomsema, ila Yesu macho yake yalikutazama wewe. Meshaki, Eshaki na Abednego walikuwa tayari kupoteza kila kitu, maana walijua yanayokuja yana maana kubwa kuliko walio nayo sasa. Wako watoto wako waliosimama mbele zako, unajua historia za ndani ya moyo wao za maisha walioyapitia.
Unajua fedhea na aibu kubwa walioibeba. Unaelewa namna watu wanavyowachukulia kazini, nyumbani, na hata wengine hawaaminiki na hawana wanachoweza kusema kikaeleweka. Leo hii tunasimama kwako kwa ujasiri. Haijalishi watu wengine wanatuonaje, haijalishi watu wengine wanatusemaje, sisi tunakutazama wewe. Na Yesu, tunapojitoa kwako kama ulivyosimama kumtetea Mariamu katika kundi la watu wengi na ukamwonyesha Simoni, sasa hivi hatutajitetea kwa watu kwa ajili ya maisha yetu. Tunakuomba wewe, simama ndani yetu, tutetee. Yesu, tabia walizozizoea watu katika maisha yetu, anza kuishi wewe na watu wakakuone Yesu ndani yetu. Tusitafute kuwalazimisha watu kutuamini sisi ni watofauti, lakini tukutafute wewe ambaye utatuaminisha ya kwamba sisi ni watofauti kwa jamii inayotuzunguka. Lisiwepo jambo lolote kati yetu litakalovunja mahusiano kati yetu na wewe, na ule udhaifu wa dhambi tulizozizoea ambazo Yesu mara nyingi tumetamani kuacha na kushindwa. Tunaomba ahadi ya Roho wako Mtakatifu ndani ya moyo wa kila mtoto wako, ili kuishi kwetu sasa tukaishi kwa nguvu zako na kushinda madhaifu tulionayo. Weka shauku ndani ya moyo kila mmoja akaone ufalme ujao una thamani kubwa kuliko maisha tulionayo sasa, na kila mbaraka na tendo utakalolitendea katika maisha ya sasa ikawe hazina ya uwekezaji kwa ajili ya maisha yajayo. Naombea umoja, mshikamano na kupendana miongoni mwa washiriki wa kanisa hili. Unafiki usiwe sehemu ya maisha yao. Mfanye kila mmoja akawe tayari kubebereana na kuchukuliana mzigo na mwenzie. Malengo na makusudi watakayoyania kwa pamoja, Roho wako asiwapungukie na wakafanye vitu vitakavyoshangaza wengi. Na kwa mtindo wao tu wa maisha, Yesu, nawaombea ukawe sababu ya wengi kuokolewa. Yawezekana Yesu nisiyaseme yote. Unapotutendea ya ufalme wa mbinguni, tusaidie ya duniani sasa. Ikiwa yuko mwenye maradhi yanayomtesa ya kiafya, ukamponye katika jina lako Yesu. Ikiwa wako wanaotafuta kazi kwa muda mwingi, katika jina lako Yesu ukawapatie. Ikiwa wako wanaotamani kupata waume na umri umeenda, Yesu mbele zako umri haukwenda, maana unaye mume kwa ajili yake, na kusii ukampatie. Ikiwa miongoni mwetu kuna watu wenye changamoto zinazowatesa ndani ya ndoa zao, huu ndio wakati mwafaka Yesu, katika siku 10 na Sabato ya leo, lete amani, utulivu, upendo na mwanzo mpya ndani ya familia hiyo. Na Baba, kila mmoja kwa kadri ya changamoto alionayo mtendee katika jina lako Yesu. Na mara baada ya kututendea hayo, baraka zako ziambatane na watoto wako, kila wanaloshika kulifanya kwa uaminifu, kwa sababu walitoa muda wako miguuni pako. Nami mtumishi wako natamka baraka zako, rehema zako, fadhili zako ziambatane nao siku zote za maisha yao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.